Mheshimiwa Waziri ndio wameshafika. Karibu sana.
Tunataka watu wapande miti. Je, tunayo miche ya kutosha? Kwa hiyo nimefurahi kusikia kwamba wenzetu wa TFS mnayo miche na inatolewa bure. I hope sio tu kwa Dodoma, ni nchi nzima au Dodoma tu. Kwa hiyo muendelee kutoa elimu na taarifa hizi kwa wananchi kupitia halmashauri za wilaya. Lakini kubwa tuwashukuru sana Vodacom Foundation kwa kuwekeza fedha ambazo zimewezesha utekelezaji wa mradi huu. Na mimi niwapongeze sana Vodacom Foundation. Wamekuwa wakifanya mambo ambayo yanagusa maisha ya kila siku ya wananchi, sio tu biashara, lakini ile corporate social responsibility yao inasaidia pia katika kuadresi changamoto ambazo tunazikabili. Ndugu zangu, nadhani wote sio wageni wa kuona athari za mazingira. Dodoma tumeanza kuona joto ambalo halikuwepo Dodoma. Dar es Salaam sasa hivi hakukaliki. Tanga joto, Mwanza joto. Unashangaa mpaka maeneo kama Geita ambayo hatukuyazoea kuyaona ya joto kubwa. Lakini ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanasababishwa na shughuli za kiuchumi na kijamii ambazo tunazifanya binadamu. Kwa hiyo lazima shughuli za kiuchumi na kijamii zifanyike. Na mimi profesa, tangu nimeingia wizarani, ujumbe wangu kwa wizara pale kwa wenzangu, tunao wajibu wa kulinda na kuhifadhi mazingira, lakini tusiwe kikwazo cha kushamiri biashara na uwekezaji, kwa sababu tutasema tu mazingira, mazingira, mazingira. Lazima watu walime, lazima watu wafanye biashara, lazima watu wajenge viwanda. Kwa hiyo lazima tutafute balance ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira pamoja na kuendelea kufanyika kwa shughuli za kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo mradi huu ambao tunauzindua leo ni kielelezo tosha kwamba bado tunaweza tukafanya shughuli zetu za kiuchumi na kijamii, lakini bado tunaweza kuonyesha kwa vitendo kwamba tunaweza kuhifadhi mazingira yetu kwa kupanda miti. Na nimefurahi kusikia kwamba hapa tumeweza kupata ekari 10 na miche zaidi ya 4,000 imepandwa.
Nitoe machache sana kuhusu kampeni hizi. Tangu tumeanza kupanda miti, hasa sisi tuliowahenga, kama kweli tungekuwa na dhana iliyo sahihi, Tanzania ingekuwa hatuna mahali hata pa kupita, kwa sababu ingekuwa ni pori, ingekuwa msitu mkubwa. Lakini pengine muda umefika kubadili dhana kutoka kupanda miti hadi kustawisha miti. Hii ikiwa ni dhana, tunaona kwamba itakuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini pili, dhana hiyo hiyo ni vizuri tukaibadili. Tunafurahi kwamba leo sio siku ya tukio, leo sio siku ya uhuru, sio siku ya muungano, sio siku ya mazingira duniani. Imejitokeza tu siku ambapo nafasi imepatikana. Nafikiri tukifanya hivi tunakuwa na matokeo makubwa sana. Halmashauri ya Jiji la Dodoma kama jinsi ilivyo inaweza ikawa ni mdau mkubwa sana wa miradi kama hii. Ipo dhana kwamba mabadiliko tabia nchi inaathiri zaidi maeneo ya vijijini, lakini kumbe maeneo yanayopata athari kubwa sana kuliko pengine ni maeneo ya mijini. Tunahitaji mapafu ya miji yetu kupumulia. Tunahitaji maeneo ambapo tunaweza tukapata uoto wa kijani tukauona. Mimi nishukuru sana wadau mbalimbali ambao wamejitokeza, lakini zaidi hasa tunapowahusisha wanafunzi. Niwaombe Vodacom, WWF pamoja na wakala wa misitu, hebu tuwageukie watoto wetu walio mashuleni. Nitafurahi sana kama mtapokea ombi langu la kuanzisha mashindano ya upandaji miti katika shule zetu.